Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, ukiwa mjumbe wa kamati kuu, karibu Pandani. Leo hili ni jimbo la 37 katika ziara zako za kuimarisha chama, na lengo moja tu ya ziara zako hizi, kwanza kuonana na ndugu zako ngazi hizo mlizozitaja, maana ni adimu sana kiongozi mkubwa kama wewe wa nchi kushuka chini na kuonana na ndugu zako ili mzungumze. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Makamu. Lakini la pili, wewe ndio msaidizi mkuu wa rais na ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali hii ya Zanzibar mpaka sasa hivi tuko hapa. Kwa kweli watu kwa akili za kawaida, mambo mlioyafanya kwa muda mfupi sana hayaingii akilini. Watu wamezoea mambo yafanyike kwa muda wa miaka 10, 8. Leo muna umri katika uongozi wenu, wewe na Mheshimiwa Rais mna miaka 2 na miezi kama 9 na kidogo hivi, lakini mambo yaliyofanywa ni makubwa. Hata ile ilani ya CCM kwenye maeneo mmevuka. Na mimi niliosimama hapa na mwenzangu huyu hapa atakuja baadaye, ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunajua kuna baadhi ya maeneo tunasema hawa sasa jamaa wanatukopesha. Mfano, na maeneo yako mengi kwenye elimu tuliingia hafla tu tukapiga magorofa 9 kwa muda miezi kama 8 7 tu, jengo la orofa G+2 G+3 limejengwa. Mmekuona hiyo mie kazi yake ya Hemedi. Lakini akasema hayatoshi haya 9, tunakwenda mengine 21. Na akaelekeza Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa pili, kila mkoa upate magorofa hayo. Mkoa wetu huu wa Kaskazini umepata 4, nani kama Hemedi? Lakini wakasema bado tunataka tujenge na dahalia na vituo vya amani. Vipo havipo? Tunataka nini? Kwa kweli kuungwana, wanasema muungwana ni vitendo, si maneno. Ada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili, vitendo unavyofanya vitabaki kwenye historia na kumbukumbu ya nchi hii. Nikwambieni ndugu zangu, hakuna jimbo tunalokwenda lolote la kisiwa cha Pemba wala kisiwa cha Unguja hakuna maendeleo ya serikali ya awamu ya 8. Pigeni makofi. Labda leo niseme machache tu. Hili jimbo letu la hapa Pandani tumepata nini? Kwenye elimu tumejenga madarasa, si mabanda. Siku hizi hatujengi mabanda, magorofa, lakini hata hali ya chini basi unajua hili ni darasa. Madarasa 39. Madarasa hayo 39 yako skuli ya Pandani, Mlindo, Dinya, Chengejuu, Kiongoni na Wete Sekondari. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini kama haya hayatoshi, thamani yake ya madarasa haya ni milioni 732. Pigeni makofi. Milioni si shilingi, milioni 732,000. Madarasa tumejenga, lakini pia tukajenga vyoo vya kisasa, si vile vyoo ambavyo tulivyovizoea vya matundu, vyoo vya kisasa kabisa, vina tiles na flash. Vipo vipo. Tumejenga vyoo 37. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Pili.